Gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo, habari kubwa inasema serikali yataifisha almasi ya mabilioni. Ukurasa wa pili unaandika habari hiyo. Watekaji mtoto wangu wamenipa kidonda, ni habari kutoka mkoani Arusha. Haya, dereva wa Lisu Mashinji wasakwa. Mzalendo linaandika uchunguzi almasi iliyokamatwa uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere Dar es Salaam, mabilioni ya fedha yaokolewa, yangejenga mabweni ya wanafunzi 11,520 wa vyuo vikuu. Msako waliohusika kuanzia migodini hadi waliostaafu. Haya, katibu mkuu Chadema, dereva wa Lisu wasakwa. Habari nyingine anasema vigogo Tanzanite 1 watupwa selo. Tanzania Daima lenyewe linaandika si Lisu atoa neno zito, ampa ujumbe Mbowe, polisi wa msaka dereva wake. Mashinji Nissan Patrol 8 za kamatwa. Chadema wataka FBI wachunguze Zito, ataka wachunguzi wa nje, Gwajima kuongoza maombi leo. Haya. Fikra ya kinifu Mtanzania. Lisu atoa neno baada ya kuzinduka. Polisi amtaka dereva wake ajisalimishe mwenyewe. Yakamata Nisani 8, tukio la acha maswali magumu. Haya, Lugumi apoteza nyumba ya kwanza. Sunday News yenyewe linaandika dili za almasi zageuka kuwa shubiri, serikali ya amuru kukamatwa watuhumiwa. Lakini kuna habari picha hapa, mtazamaji wa Channel 10, kwa sababu ili ina maslahi mapana kwa taifa, nitawasomea kama ilivyoandikwa na gazeti hili. Pichani waziri wa fedha Dr. Philip Mpango katikati akiangalia mzigo wa almasi kutoka kampuni ya Williamson Diamond Limited inayochimba madini hayo huko Mwadui, Shinyanga. Hapo ni uwanja wa ndege wa Julius Nyerere yalipobambwa Agosti 31 mwaka huu. Mzigo huo uliokuwa unaondoka nchini kwenda Ubelgiji, baada ya kuhakikiwa na wataalamu wazalendo, waligundua una uzito wa kilo 29 baada ya zile 13 ambazo ziliainishwa na hawa wajanja wajanja. Thamani yake sasa ni shilingi bilioni 64 baada ya kuhakikiwa na kuidhinishwa na baada ya kuhakikiwa na kampuni na wazalendo. Kampuni iliyoidhinisha ni ya Williamson Diamond Limited. Wanaoshuhudia ni Profesa Abdul Karim Mruma kulia, kamishna mkuu wa TRA Bwana Charles Kichere, naibu mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU Brigadier General George Mungo, mkurugenzi wa makosa ya jinai DPP Biswalo Mganga. Haya, madini ya almasi yamebambwa uwanja wa ndege yakisafirishwa kwenda nchini Ubelgiji. Haya, tunaambiwa kwamba bandari kavu kubadili sura ya Ruvu, kupanua uchumi, ndio habari iko chini pale ya picha. Tena michezo sasa. Michezo tunaanza na gazeti hilo hilo la Daily News lenyewe linaandika Azam yajizuia na mvua ya mabao toka Simba Sports Club. Ni katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara uliopigwa kwenye dimba la Chamazi jana na matokeo yake kama mlivyoyasikia. Na katika mwendelezo wa ligi hiyo, Yanga leo inatafuta ushindi wake wa kwanza mjini Njombe. Mtanzania, Azam yaisimamisha Simba Chamazi, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Yanga yasaka ushindi wake wa kwanza Njombe mji. Man City yaichapa Liverpool 5-0. Sasa hai, kuna kibonzo hapa. Huyu jamaa na mwanadada wanaongea. Huyu mwanadada ni mjamzito, afu ujauzito wake mkubwa kwelikweli, ni kama pembe la ng'ombe, hata hawezi kuficha huyu mama. Haya mazungumzo haya. Siku hizi sili samaki. Dada huyo anamwambia kaka. Kaka kamletea samaki, anauliza kwa nini huli samaki? Dada anajibu wana shombo kali. Kaka anajibu ukipika weka sabuni, shombo yote itakata. Oh. Dada mjamzito unamjibu namna hiyo, tajifungua huyo. Haya. Hakuna mbabe wala vurugu. Tanzania Daima ndio linavyoandika. Ndani ya uwanja si Azam Football Club wala Simba, nje ya uwanja nako mashabiki kiroho safi. Haya. Njombe mji kuwatibulia Yanga leo, ndivyo linavyoandika gazeti hilo kwa mtindo wa kuuliza. Haya, Mzalendo lenyewe linaandika Chamazi pagumu, si Simba wala Azam Football Club. Aya, Liverpool yapigwa mkono Etihad. Timba jamani, Timba hiyo mbao. Tambwe Chirwa pasua kichwa Yanga. Namuona Kim katika Timba. Haya bwana. Haya, habari leo. Simba yaendelea kuongoza, Yanga kupepetana na Njombe Mji leo. Haya, Man City ya yua Liverpool 5-0. Mashindano ya Shimiwi yafutwa. Toba. Haya. Dimba lenyewe linaandika surprise, Yanga yaipangia Njombe Mji kikosi cha maangamizi. Okwi arejea da kuibeba Simba. Simba Azam bati Simba Azam bahati yao washindwa kutambiana uwanja wa Chamazi. Kurasa mwisho gazeti, Neymar, Mbappe, Cavani, kazi ndiyo imeanza, ni utatu mpya huo wa PSG. Dele Alli hatarini kushughulikiwa na FIFA, alimwonyesha mwenzake kidole cha katikati, si mwamuzi kama ilivyodhaniwa, bali ni Kyle Walker. Kyle Walker alikuwa ni mchezaji wa Tottenham ambayo Dele Alli anachezea. Haya, bahati mbaya Klopp aitetea kadi nyekundu ya Mane, Liverpool ikilizwa 5-0 na Man City. Haya, kuna kibonzo hapa cha sijui nani, lakini nikikusomea utamjua ni nani. Anajisemesha mwenyewe. Anasemaje? Kolabo na Tupac wapi? Nilikuwa na watania tu. Haya, anaendelea mwenyewe kujisemesha. Kolabu ya kweli labda ya hii kitu hapa, kuna kitu kakishika mkononi. Mimi sijui kitu gani, lakini ukipata nakala yako utajua ni kolabo gani anaizungumzia wewe. Haya, Spoti Leo lenyewe linaandika tuwafunge 7 kwani wao ruvu. Haya, Simba wamtaja Okwi sare yao na Azam Yanga wakitaka lao utafurahi tu. Haya, watangaza kuwasha mitambo Njombe leo, lakini kuna habari picha hapa inamuonyesha Alex Oxlade-Chamberlain akiwa amevaa jezi yake ya Liverpool. Haya, Liverpool malipo hapa hapa duniani. Haya, Arsenal safi, Man U pagumu. Kurasa wa mwisho wa gazeti hilo tumalizie. Liverpool yamewakuta Arsenal safi, Man U yabanwa. Haya, Neymar anapoingia kasi la gorofa 5 Paris. Haya, Vita Klopp na kipa Mignolet. Hii ni Liverpool kwa Dele Alli kukosa kombe la dunia kwa mitusi yake kama nilivyowaambia. Huyu ni mshambuliaji wa Tottenham Hotspur na timu ya taifa ya England The Three Lions. Dele Alli ameingia matatani na sasa anaelekea atakosa mechi za awali za fainali za kombe la dunia. Dele Alli huyu, kumbuka historia yake, alipata kukulia mitaani. Huyu ni street boy, kwa analeta mambo yake ki street boy katika masuala ya football. Sio mambo mazuri wala si